Na mtazamaji, tayari tumefika kwenye dago la Mahujuu na hapa kuna watu wa aina mbalimbali, kuna wachuuzi, kuna wavuvi, kuna wanunuzi wa samaki, lakini pia watu ambao wamekuja tu kuangalia mazingira bora kabisa ya wavuvi. Na niko na mzee wangu hapa atazungumzia kidogo tu namna ambavyo amemisi ama amekosa vitu ambavyo Maalim alikuwa akivifanya katika wakati wa uhai wake, na nizungumze naye labda kwa lipi ambalo anamkumbuka nalo marehemu Maalim Seif, ikiwa leo ni tarehe 17 ya mwezi wa pili 2010 2022 ambako ni mwaka mmoja toka kufariki kwa Maalim Seif Sharif Hamad. Mzee wangu, asalamu alaykum.
Waalaikum salam, kaifa hali?
Tunamshukuru Mungu. Shikamoo.
Ni jina langu ni naitwa Abdalla Suleiman Muhammad maarufu Dondoros.
Mzee Dolorosi, wewe ni mkazi wa wapi?
Nini mkazi wa hapa Mtambwe, kijiji cha Kivumoni, Utaani.
Kivumoni Utaani, na umetaja Mtambwe, ni mwaka mmoja toka kufariki kwa Maalim Seif Sharif Hamad. Wewe unamkumbuka kwa lipi Maalim?
Namkumbuka Mwalimu Seif kwanza ni Muislamu mwenzetu, halafu ni mwenzetu ulikuwa naye kwa katika pirika pirika, sawa mpaka namkumbuka sana tu.
Kuna kipi cha upekee ambacho Maalim amekuwa nacho na mnajivunia kuondoka kwake na mkasema kwamba hiki ni kitu ambacho ametuachia kama hakiba wa Zanzibari?
Ametuachia huzuni kwanza kuondoka, waona halafu twashukuru katuachia amani na utulivu. Mwalimu Seif alikuwa hana fujo wala nini, twamkumbuka sana kabisa.
Nikushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, tunaendelea kuzungumza na wananchi mbalimbali kutoka maeneo haya ya Mahujuu, na huku ni katika wilaya ya Wete na jimbo ni Mtambwe, bali ni Mtambwe Kusini ambako Maalim yeye amezaliwa Mtambwe Kaskazini, kijiji cha Nyali. Hii ni safari ambayo tumeifunga mpaka Pemba kuzungumza na wanamtambwe, kipi ambacho wao wanakizungumza na wanakikumbuka kwa mwaka huu mmoja toka kufariki kwa Maalim Seif Sharif Hamad. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Naam, nataka kujua unaitwa nani na ni mzaliwa wa sehemu gani?
Mimi jina langu Rashid Said Mohamed maarufu Chonlai.
Maarufu Chunlai.
Yes.
Unakaa sehemu gani?
Kaa hapa Kivumoni.
Wewe ni mkazi wa Kivumoni na Kivumoni ipo katika shehia hii ya Mtambwe Kusini. Ni mwaka mmoja leo tangu kufariki kwa aliyekuwa makamu wa kwanza rais, lakini pia mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad. Kuna lipi ambalo kama hakiba ambalo nalikumbuka na ameliacha kwa Zanzibari?
Wazanzibari kwanza ameacha utulivu, ameacha amani na maendeleo mpaka sasa.
Na amekuwa kama mfano na kigezo bora kuigwa. Na wewe kauli yako ni ipi kwa viongozi wengine ambao wako madarakani kwa sasa?
Kwa viongozi wengine waige mfano wake, waige vitendo vyake alivyokifanya.
Nikushukuru sana.
Asante.
Bado tupo katika dago hili la Mahujuu na ni bandarini huku wapo watu wa aina mbalimbali ambao wamejitokeza kwa ajili ya kushuhudia shughuli mbalimbali za uvuvi. Nimeambiwa kuna kijana hapa ambaye atazungumza chochote kitu, naye ni kijana, na tukumbuke kwamba taifa hili limeundwa na rika tofauti. Kuna watoto, vijana wa jinsia tofauti, lakini pia watu wa rika na wazee. Bwana vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Pole sana kwanza.
Shapoa mwana.
Mzee unaitwaje?
Mimi naitwa Mohamed Salim Mohamed.
Bwana Mohamed, huu ni mwaka mmoja toka kufariki kwa Maalim Seif Sharif Hamad ambaye alikuwa makamu wa kwanza rais, lakini pia mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo. Wewe kama kijana unamkumbuka kwa lipi Maalim?
Tunakumbuka kwa mengi tu kwa kweli, alituachia mambo mengi sana kujifunza kwa viongozi wengine ambao wapo kwa sasa katika madaraka, waige kama mfano wake ambao marehemu alikuwa akifanya kwa kweli.
Mfano kama upi ambao Maalim anapaswa kuigwa na viongozi wengine?
Mfano yapo mengi tu, lakini mimi nitaelezea machache ambayo nilikuwa najua kwa kwake. Cha kwanza ni subira, ustahimilivu kwa alokuwa akiyafanya Maalim ni mazuri tu kwa kweli yani.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Subira ndio ambayo alikuwa nayo Maalim akizungumza hapa kijana wetu, na bila shaka amekuwa ni mfano mmoja tu wa kuigwa. Alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, nataka kujua unaitwa nani na wewe ni mkazi wa sehemu gani?
Mimi jina langu Muhammad Amr Hamisi maarufu Kautepa.
Mzee Kautepa.
Yes.
Hili Kautepa ni jina la ukoo bila shaka, kwa sababu si tu kwako wewe kulisikia, bali hata watu wengine pia nimewasikia wakiitwa Kautepa. Ni jina la ukoo ili kama lakabu La ukoo.
La ukoo.
Mwaka mmoja toka kufariki kwa Maalim Seif Sharif Hamad, wewe una kipi ambacho unaweza kukizungumza kama sehemu ya kumbukumbu unachomkumbuka nacho?
Nakumbuka Maalim Seif kwanza alikuwa ni mtu jasiri kwenye serikali. Maalim Seif alikuwa ni mtu mtaratibu, alikuwa hana kinyongo, Hana chuki, ni mpenda watu, ni mpenda amani wa nchi ya Zanzibar.
Una kipi cha kuambia viongozi wengine ambao wako madarakani kwa sasa na kama masuli ama wenye dhamana ya taifa hili?
Napenda wachukue nyayo za Maalim Seif, waendelee kuiongoza nchi hii iwe na amani na utulivu mpaka tutizame hatima.
Nikushukuru sana.
Thank you very much.
Na basi msikilizaji, mzee wetu amemaliza kwa neno la Kiingereza thank you very much, kwa maana kwamba asante sana, na ameshukuru katika hilo na amepata fursa hii ya kuzungumza na Pena TV, na moja kwa moja ni washukuru wote ambao wametoa mashirikiano katika kulifanikisha hili. Kumbuka leo ni tarehe 17 ya mwezi wa pili 2022, mwaka mmoja mara baada ya kufariki kwa aliyekuwa makamu wa kwanza rais Zanzibar, lakini pia mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad. Hii ni Mtambwe na ni Mtambwe ya Kusini, maeneo ya Kivumoni Mahujuu. Wamezungumza na katika yale ambayo ameyazungumza ni mambo ya hekima. Amezungumzia mmoja kati ya wazee kwamba Maalim alikuwa ni mtu mwenye kupenda maendeleo, lakini pia mtu ambaye aliunganisha Wazanzibari katika hali ya amani na utulivu. Kama hiyo haitoshi, pia mzee amesema Maalim Seif Sharif Hamad tutamkumbuka, na moja kati ya kitu cha kukumbuka ni swala zima la subira. Amezungumza pia kijana kuhusu swala la subira, na ili uwe kiongozi bora lazima uangalie upande wa hekima na busara, lakini pia upande wa subira ili kutengeneza mambo yafanikiwe na pale ambapo umekusudia uweze kufikia. Hii ni Pena TV, mimi ni Salim Mubarak Mungwana. Usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment Pena TV. Mimi ni wewe na wewe ni mimi. Asante kwa kutuangalia.